Sasa umefikia wakati wa kuchuma tena faida baada ya kumsikiliza Naibul Mudir Sheikh Musa. Sasa hivi umefika wakati wa shekhe wetu, mlezi wetu Sheikh Yusuf wa Kidago, muda wake umefika. Tuwaamshe vijana waliolala, huenda wasikielewe leo wanachokiambiwa, lakini kwenye ubongo wao pakawa kumenasa faida ambayo ikawanyoosha, yakatoka yale ambayo kwamba mabaya wanayafikiria, wakanyooka katika Uislamu baada tu ya kusikia haya maneno, hata kama hatojua kimesemwa nini, lakini kwa sababu sikio lake lilisikia maneno ya mwanachuo, basi ikawa sababu ya kunyooka katika kheri. Tuwaamshe waliolala, tuwaamshe vijana, tuwaamshe kina mama, tuwaamshe kina baba, tuweze kuchuma faida. Shekhe, falyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kabla sijasema chochote, namuomba Mwenyezi Mungu aniruzuku ikhlasi na aturuzuku wote ikhlasi katika matendo yetu yote. La pili, natasharaf na natambua uwepo wa rais wa madarisi za Ma'wal Islamia Tanzania, ambao hawa kwa hakika ndio surujul azmina wa kullu alimin misbahun fi zamanihi. Hizi ndio taa za zama, na kila mwanachuoni ifahamike kwamba ni taa katika zama yake. Mwenyezi Mungu azidi kuwatalishia umri mabwana hawa ambao usimamizi wao ndio unaleta tija katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu na nje ya nchi yetu. Hafidhahullah. Tutambua uwepo wa mashekhe mbalimbali mliohudhuria hapa kwa daraja zenu. Namuomba binafsi Mwenyezi Mungu azidi kuwatwalishia umri na kuwapa afya njema ili ummati Muhammad uzidi kunufaika. Darasa zote zilizotolewa hapa zingetosha kama malengo ni maneno, na watu watambue maneno yamezungumzwa sana na yamezungumzwa vizuri sana. Kuongeza maneno mengi ni kuondosha utamu wa kile ambacho kimeshaeleweka, isipokuwa tukazie tu kidogo hapo kwamba Mtume Muhammad, Waislamu tumfanyeni kwamba Mtume ndio mwongozo, ndio taa, ndio mwelekeo. La pili, kumezungumzwa sana hapa Qur'ani, tufanyeni Qur'ani ndio taa, ndio mwongozo wetu. Katika zama hizi kuna matokeo ya kutomfanya Mtume ndio mwongozo na kuna matokeo ya kutoifanya Qur'ani ndio taa na nuru, na matokeo yenyewe ni mabaya. Ulimwengu umejaa dhulma, ulimwengu umejaa mauaji ya kila namna, ulimwengu umeondokana, walimwengu wameondokana na huruma, na ulimwengu umeondokana na heshima. Watu wa ulimwengu hawaheshimiani, Ndugu na ndugu pia hawapendani. Lakini yote hayo ukisoma maelezo ya Qur'ani, ukisoma Qur'ani, ukimsoma Mtume Muhammad, utakuta kwamba sababu kubwa ni kuacha vitu hivi viwili: kumwacha Mtume na kuiacha Qur'ani. Mimi niliwahi kustaajabu sana katika moja ya mambo yananishangaza sana ni tafiti ambazo mimi nazifanya. Tafiti ninazofanya mimi kubwa ni mbili, nashughulika na tafiti mbili zaidi: kumtafiti Mtume Muhammad na kuitafiti Qur'an. Lakini kwa wataalamu mbalimbali duniani na fani mbalimbali za kidunia. Katika moja ya watu niliowasoma ni mmoja ambaye alikuwa anasisitiza sana watu wamfuate Mtume Muhammad, alafu mtu mwenyewe si Muislamu, si Muislamu, lakini anasisitiza watu wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wako wenzangu ambao wanaopenda kufuatilia wanafalsafa ulimwengu huu, hawatoacha kumjua Annie Besant. Annie Besant huyo alikuwa mwanamke katika miaka 1920 na kitu, 25 huko, alipata tuzo na akawa tuzo ya mwanaharakati bingwa wa haki za binadamu. Yaani alikuwa ni champion of human rights, bingwa wa haki za binadamu katika dunia. Haki za binadamu wanasisitiza utu, watu wa haki za binadamu wanasisitiza usawa baina ya wanajamii, wanasisitiza amani baina ya wanajamii. Ndio watu wa haki za binadamu, misisitizo yao iko humo, kwenye utu, kwenye nini, kwenye nini. Huyo ambaye alikuwa ni bingwa wa haki za binadamu duniani mwenyewe anasema amewafuatilia watu wa dini. Kwa sababu moja ya fani yake ni fani yake inahusu dini na sekula kwa ujumla wake. Katika kuwafuatilia watu wa dini, asema hakuna aliyemkuta bora kuliko Mtume Muhammad. Mwaka 1931 aliandika kitabu kinaitwa The Life of Prophet Muhammad. Of Prophet Muhammad. Kitabu kinahusu maisha ya Mtume Muhammad. Ndani ya kitabu kile yako maneno ambayo ndio alinistajabisha hayo, ya kutaka watu wamheshimu, wamtii na wamfuate Mtume Muhammad. Ngoja nimnukuu. Anasema, it's impossible for anyone who studies the life of Prophet Muhammad, who knew how he lived and how he taught, to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia. Mwisho wa kunukuu. Anasema haiwezekani kwa mtu yoyote ambaye amemsoma kwa kumfuatilia kwa makini Mtume Muhammad, yani maisha ya Mtume Muhammad, akajua namna alivyoishi na namna alivyofundisha, asema haiwezekani To have nothing but reverence to this great prophet of Arabia. Kuwa na chochote katika moyo wake, katika akili yake, katika harakati yake zake, kisichokuwa utiifu na kumfuata mtume huyu, mtume ambaye mwenyewe kamuita ni great, mtume mkubwa kabisa katika bara la Arabia. Neno reverence katumia vizuri wanaojua Kiingereza. Reverence ni tofauti na obedience. Reverence inahusiana na kwamba mapenzi yawepo ndani, kufuata mapenzi, kuridhia, kufuata na kutii, manne yote. Kwamba mtu haiwezekani mtu ambaye kasoma vizuri maisha ya Mtume Muhammad asiwe na reverence, mapenzi kwa mtume, lakini utiifu kwa mtume na kumridhia mtume na kumfuata Mtume Muhammad. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Lakini sharti ziko mbili, wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wasallimu taslima, kwamba namuapa Mola wako hawatokuwa ni waumini wa sawasawa, watu wanaomwamini Mungu, wanaoamini siku ya mwisho, wanaoamini kwamba kuna mitume na wakakuamini na wewe Mtume Muhammad, hawa imani zao hawazitakuwa za sawasawa, hata yuhakimuka fima shajara bainahum. Hatta ni harfu ghaya, si ndio? Manake ni kwamba kinachokusudiwa ghayatul imani ni kumfanya Mtume Muhammad ndio hakimu na ndio mwamuzi wa mambo yote katika maisha yako, mpaka wakufanye wewe ndio mwamuzi hakimu katika yale ambao watu mnaokindana katika makindano, mkigombana, mkifanyaje, wanafamilia mkiwa na almushajara hamna maelewano, wanajamii mkiwa na almushajara hakuna maelewano ya kijamii, makabila yakiwa na almushajara, mataifa mbalimbali yakiwa na almushajara, wamfanye mtume ndio hakimu, hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum. Lakini sharti ukimfanya mtume ndio hakimu wa mambo yako, usinung'unike ndani ya nafsi yako, kusiwe na uzito. Wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Huyo ndio sharti ya kuwa muumini wa kweli. Wala sihisi mtu ndani ya nafsi yake nini? Uzito, hasira, kutoridhia kwa lile ambalo wewe mtume umehukumilia. Lakini wasallimu taslima, and they should be full submissive reverence. Nilikuwa nataka hiyo reverence kwenye aya, kwa naitafutia aya reverence, nimeipata niyo fala wa rabbika la yu'minun. Kwa ajabu kubwa ni hiyo kwamba huyu Mtume Muhammad waliomsoma vizuri kabisa mtume kama hawa kina Annie Besant si Waislamu, si Muislamu, lakini sifa yake kubwa, chukua hiyo, champion of human rights, bingwa wa haki za binadamu katika dunia. Huyu bingwa wa haki za binadamu hakusema kwamba mtume alikuwa gaidi, hakusema kwamba mtume ilikuwa mtu wa ovyo, Bali anamshangaa mtu ambaye kamsoma Mtume, akamwelewa Mtume, akajua mafundisho yake, alafu awe na ndani ya nafsi yake to have nothing but reverence, yani kuwa na chochote kisichokuwa nini? Mapenzi kwa Mtume, utiifu kwa Mtume na kumfuata Mtume Muhammad. Kwa hiyo Waislamu, tumfuateni Mtume, tutakuwa na furaha na familia zetu. Sasa hivi jamii inavyokwenda, sisi tunakwenda kuwa wazee zaidi. Sasa sisi wazee, lakini si wazee sana. Umefahamu? Wewe je? Wewe sio mzee pia. Huyu pia sio mzee. Ni kweli. Unajua kwa nini unakataa kuwa mzee? Kwa sababu msomi na unajua kwamba laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu. Unajua hasara ya uzee kwamba kawaida uzee, ukishakuwa mzee unatamani ujana ujitokeze kidogo, alafu ushtakie namna uzee unavyokufanya. Lakini tuna hofu kwa sababu ya haya yanayoendelea katika dunia. Nimeona jambo ambalo mimi binafsi limenitisha. Kuna mtu mmoja akaanzisha, sijui ni mradi ule au ni nini, lakini wa kuanzisha namna ya kuwahifadhi wazee, watu wakiwa watu wazima wahifadhiwe kwenye makambi maalumu. Makambi maalum. Mambo yale ni mambo ambayo yako Ulaya. Mimi binafsi niliwahi kuyazungumza miaka 7 iliyopita Kariakoo, kwamba huko mbele tunavyoona hii jamii inavyokwenda na watu wasivyowathamini sana wazee wao kwa sababu ya maadili kuharibika, hawa wazee watatengenezewa vituo kama wazee wa Ulaya. Ulaya ni kwamba wazee wanahifadhiwa kwenye, ukiwa mzee ambaye unaleta tabu tabu kwa mtoto, mara matumizi ya nini, anakuweka kwenye kituo, ndio wema wake, anakuweka kwenye kituo maalumu, wachanganywa na wazee wenzako humo. Lengo lake ni kwamba we ufe, pamoja na kwamba analipa pale, lakini anakuchungulia. Wenyewe wanaoishi Ulaya wanasema sio kwamba kila siku mtu anakwenda kumwona mzee wake, ni mara moja moja kwamba kuuliza yupo hayupo. Nimeogopa kusikia hilo jambo linaanzishwa Tanzania. Unajua kwa nini linatisha? Ni kwa sababu tayari mahusiano ya watoto na wazee si mazuri ya wazazi wao. Mkoa huu wa Kilimanjaro, Arusha ule, yule bwana aliyemfungia ndani mzee wake, lengo afe, amfungia ndani kwa muda wa siku kadhaa, lengo afe. Mzee akapatwa na hali mbaya mpaka akawa anatafuna kinyesi chake, mpaka mwanae mmoja sikatoka wapi huko kamfungulia yule mzee. Mzee kachoka kabisa. Lengo lake ni kwamba huyu mzee mbona kifahamu kwamba anakufa kesho au vipi, ili nirithi hizi mali, mbona hafi? Unajua kwa nini watoto wana hiyo? Hizi madrasa wanaosomesha wakina Mwalimu Hamis ambao wanaleta nuru katika miji, hizi madrasa kuna watu wanaona ni upuzi, na wallahi ni nani ambaye kasoma kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu akakuta somo ambalo linalofundishwa adabu kwa mzazi kusikokuwa madrasa?
Madrasa ndio hapo ukitoa tu hadithi au watoto wote wanajibu, man ardha walidaihi faqad ardha Allaha, atakayewaridhisha wazazi wake wawili kwa hakika amemridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Waman asakhata walidaihi faqad asakhata Allaha, na atakayewachukiza, atakayewaudhi wazazi wawili kwa hakika amemuudhi nani? Mwenyezi Mungu. Hii unasomeshwa madrasa. Waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Unaona watu wa kimadrasa wote ndo waliojibu. Mwenyezi Mungu katoa maagizo, kahukumilia ya kwamba usije ukatokea ukamwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu. Angalia swala la ibada limeunganishwa na swala lingine hapa, kumwabudu Mungu. Tauhidi imeunganishwa kwa wao ya atfi na nini hapo, na birrul walidaini, kuwatendea wema nani? Kuonyesha kuwatenda wema wazazi wawili ni hii atfi, kuwa ni maatufu kwa ibada, maatufu kwa tauhid. Vitu viwili hivi vikaunganishwa pamoja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuonyesha kwamba kuwatenda wema wazazi ni jambo ambalo ni la wajibu uliokuwa mkubwa sana kwa mtoto. Lakini hii utabembelezwa madrasa na utafundishwa madrasa. Asiyesoma madrasa hawezi kujua thamani ya mzazi wake. Ndio wale anafikia mahala anamwambia baba yake, ungechelewa kidogo ungekuzaa wewe, usinibabaishe mimi, ungechelewa kidogo tu ningekuzaa mimi. Haya maneno yote yasiokuwa na adabu, yasiokuwa na heshima, ni kukosekana Mtume, kukosekana Qur'an ndani ya nyoyo za watu. Lakini yule mzungu anasema haiwezekani mtu aliyemsoma Mtume Muhammad vizuri akawa na kitu zaidi kuliko kumpenda Mtume, kumtii Mtume na kumfuata Mtume Muhammad. Ndugu zangu, walimu wa madrasa hawa, wallahi alazim, hawa wallahi alazim, namuapa Mwenyezi Mungu, kama tungekuwa tumetuliza vichwa vyetu vizuri, hawa ingetakiwa kulipwa zaidi ya walimu wa sekondari, kwa sababu hawa wanakusomesha utu, wanakusomesha utu, wanakusomesha namna gani uishi na wanajamii, usimdhulumu mtu. Huku madrasa wana, katika silabasi zetu twafundishwa kwamba jirani yako umtende wema hata kama si Muislamu. Ndivyo sivyo? Hizi ni kazi za walimu wa madrasa. Manake ukitaka kuuliza, kwani hizo madrasa wewe ukisoma sana madrasa ndio unakuwa nani? Wazazi wengi wanauliza ndio unakuwa nani? Anataka umjibu nitakuwa meneja au mkurugenzi. Nakuwa mtu wa kisawasawa, nakuwa ni msaada, si mwizi, si kibaka, si mlevi wa wake za watu wala watoto wa watu. Aliyesoma madrasa hupati tabu hata kama ni mgeni. Aliyesoma vizuri, ngoja hapo niweke kaidi hapa. Aliyesoma vizuri na akazingatia, hupati tabu akiwa ni mgeni wako kwamba atakuharibia watoto wako. Sasa kama wazazi watoto wanaopiga kabali, wewe unajua matokeo yake ni nini yale? Kwa sababu sekondari ziko nyingi, watu wasoma sana shule, ndivyo sivyo? Alhamdulillah, soma sana shule, lakini shule hazina athari za moja kwa moja ya tabia za watu. Hizi athari tunazipata kwenye madrasa hizi, ndugu zangu.
Sio ndugu zangu wa Makanya tu, ndugu zangu wa dunia nzima. Ni kwamba athari inapatikana watu wakisoma madrasa, mzazi utastarehe namna yule mtoto wako atakavyokuwa anafurahi wewe kuendelea kuishi, akikuona anavyofurahi. Unajua wallahi ladhim, mimi nishamuona mtu ambaye namfahamu, kasoma, ana master, rafiki yangu, lakini tumeachana ule urafiki kwa sababu hatuendani. Lakini moja ya jambo alionivuruga siku moja, mzazi wake ambaye ni baba yake, tulikutana naye nyumbani kwa huyu bwana, katambulisha watu wote. Yule mzazi wake babake akasema, na huyu ni mzee wetu. Ni kweli yule mzazi kachoka, hali yake mbaya, bwana kaona aibu kumtambulisha baba yake kwamba huyu baba yangu, kwa sababu yule baba ni mlemavu, miguu yake imepinda, ndivyo alivyozaliwa, na ukimwona ni mnyonge sana, na yule bwana yuko smart kweli kweli, akashindwa kumtambulisha baba yake. Nikasema haya matokeo ya kutosomwa dini, anaona kinyaa kumtambulisha baba yake. Msipowapeleka watoto wenu madrasa, kujua na kusomeshwa, kuzingatia, yote yanapatikana kwenye vyuo vyetu. Mtoto mwenyewe tu ana kichwa kigumu, awe ana kichwa cha kuelewa sana, lakini kile alichokielewa hakuzingatia. Lakini walimu yote wanafundisha kujua na wanafundisha kuzingatia ulichokijua, na Mwenyezi Mungu ajalie wanafunzi wawe wazingatiaji. Nimeona muda umerefuka, nilikuwa nataka niingie kwenye Qur'ani, lakini nimeona muda umerefuka sana. Lakini tutosheke na mtu mmoja mzungu anaitwa Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte, katibu Napoleon Bonaparte. Wewe umenivuruga kweli kweli na yale madude ya ardhini huko. Mungu akulipe sana. Napoleon, ngoja na nikuvuruge na Napoleon Bonaparte, ni zamu yangu. Zamu yako ulinipiga sana. Kila unapiga naona hewa inatoka. Mungu akulipe sana, azikuzidishie ufasaha. Napoleon Bonaparte huyu alikuwa mwana mapinduzi mkubwa wa Ufaransa. Yaani ile Ufaransa ukisikia kuna Ufaransa, Ufaransa sio ni nchi nini na nini, aliyeleta ile mapinduzi ni Napoleon Bonaparte. Wenyewe wanaamini hakujawahi kutokea mtu mwenye akili nyingi Ufaransa kuliko yeye. Wanaamini hivyo. Wapo wengi waliokuwa na akili, lakini mwenye akili nyingi kuliko wote Napoleon Bonaparte. Anasema yule alikuwa kama vile ana unabii fulani, lakini akili zote hizo anasema hakuna mwenye akili duniani aliyewahi kuzaliwa na akawa ni muhimu kwa akili zake kama Mtume Muhammad. Umeona hawa watu wenye akili, lakini na ukiona humkubali Mtume Muhammad, jua akili yako ina matatizo. Kwa sababu tumeona hawa wenye akili nyingi wanamkubali, wewe nani sasa? Si wazungu tu, wazungu wa kisawasawa. Napoleon Bonaparte kuhusu Qur'ani kasema maneno, anasema the time is not far off. I shall be able to unite all wise men and educated people to establish a uniform regime based on the principles of the Quran.
which are known to me the truth and which are known to me which can guide people, can lead people to happiness. Sallu ala nabi. Asema kwamba namaliza tu, kisha tafsiri ya maneno nitakaa. Usiopenda maneno mengi, umeona nikwambie kwamba namaliza tu afu nakaa na tafsiri alafu nakaa. Asema kwamba muda si mrefu sana nitaweza mimi kuunganisha watu wote wenye akili sana katika dunia na watu wote wenye elimu kubwa katika dunia. Unajua lengo lake ni nini? To establish a uniform regime. Lengo ni kuanzisha utawala wa aina moja, lakini mahalu shahid based on the principles of the Quran. Huo utawala uwe msingi wake umejengwa kwenye kanuni na sheria za Qur'an. Ndio maana nasema Qur'ani ni nuru, ni kitabu. Wale wenye akili walivyokisoma, walivyoisoma Qur'ani wakaijua, wakaifahamu vizuri, awe Muislamu asiwe Muislamu, walikubali huu ndio mwongozo sahihi. Msisitizo tu, watu wa Makanya, leo sema leo kwa nini tunatajwa sana sisi watu wa Makanya na sisi watu wote duniani tuthaminini Qur'ani. Na njia nzuri, usio kaona ukimpa fedha mathalan mwalimu umemfadhili, hata kidogo hujamfadhili. Haya maneno yaondoke kwenye kichwa chako. Umetenda lilokuwa wajibu kwako ambalo litakusaidia wewe duniani na akhera. Kimpa fedha mwalimu hujamfadhili bwana, kwa sababu na yeye anafanya kazi kubwa ya kuiamsha hii jamii. Huyu mwalimu wa madrasa hata kama hamsomeshi mwalimu mwanao, lakini faida kwa mwanao. Hata kama hamsomeshi mwanao, ni faida kwa mwanao. Hawa walimu wa madrasa ndio wanaotengeneza waume waliokuwa wabora na wanaotengeneza wake ambao ni bora. Ndio sababu wote wanaotaka kuoa, hata kama ni mlevi, anakuja kwa mwalimu wa madrasa, nitafutie katoto kazuri kalioshika dini vizuri, lakini yeye anamwambia mwalimu wa madrasa ananuka pombe. Ufahamu? Ndivyo sinavyokuwa. Wazazi wasioitaka dini kabisa anakuja kwa mwalimu wa madrasa, bwana, hakuna mtoto hapa ambaye kafata dini vizuri. Wa nini? Nataka kijana wangu amuoe. Wewe hutaki kuwaleta watoto wa madrasa. Kwa hiyo mtoto wa madrasa akisoma vizuri ni faida kwako na ni faida kwa jamii nzima. Kwa hiyo unapomlipa huyu, hawa watoto wa madrasa hawa, mimi nina hakika hapa kila ninavyotazama hamna mkabaji hata mmoja hapa. Akiwa ni mkabaji huyu labda akahasidiwa tu, lakini si kawaida hawa. Lakini kundi hili hili ukilikuta kule Tanga linapita mtaani la marika haya, lazima ukimbie, lazima utafute zile nyiradi ambayo ukisoma hakuna anayekuona, kwa sababu utajua hawa watoto wa Ibilisi. Lakini ukizitazama hizi sura zenye nuru unajua kabisa hawa ni watu wa Mungu, ndivyo sivyo? Yaani mathalan hawa angekuwa wote wamenyoa viduku, ambao kiduku kimekatazwa na Allahu naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qazai, Mtume kakataza kunyoa kiduku. Ungekuta wote wana viduku hawa wamekaa hapa na dufu zao na tatuu, mwili mzima una tatuu na vifua wazi. Ungekaa mtu hapo? Ungekaa mtu hapo? Vile wanavyonyanyuka wakicheza vile, unajua tayari tuna shughuli imeanza, ndivyo sivyo? Lakini hapa hakuna mwenye fikra hiyo, kwa sababu watoto wametengenezwa. Naomba radhi kurefusha sana maneno, lakini nawaomba sana tuwapelekeni watoto wetu madrasa, tutafurahi.
Tutafurahi kifamilia, kijamii na kitaifa pia tutafurahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusuf huyu anatambulika kama mgodi unaotembea. Sheikh Yusuf jina lake jingine ni mgodi unaotembea. Unapokutana naye popote utavuna. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Tuishini na Bwana Napoleon Bonaparte, mashehe zetu waweze kuishi vizuri. Tukiishi na Bwana Napoleon Bonaparte, basi mwaka ujao mkija sisi mashehe wa Makanya, mkija kutembelea mtatukuta na vijigari vyetu, tukiishi na Bwana Napoleon Bonaparte, maana tutajulikana heshima yetu mashehe. Basi mwakani mtatukuta sisi tuna vijigari vyetu, lakini nje ya hapa tukenda huko, basi itakuwa inaonekana kumbe dini ina thamani. Kina maustadhi wa Makanya na vijigari vyao, lakini faida hii tumetoa kwa Sheikh Yusuf, kwa Bwana Napoleon Bonaparte. Darasa kubwa sana. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kama sio kuwa MC wa hii hadhara, sina hadhi mimi ya kuwasimamisha mabwana wakubwa hawa, lakini tu nimeagizwa na kaka yangu ustadhi wangu Ustadhi Hamisi niweze kulifanya hili jukumu, kwa sababu ni jukumu letu sisi walimu wa Makanya kuiandaa hadhara yetu hii. Basi ikifikia wakati kama huu wa kuliongoza jambo letu, basi tunaliongoza kwa namna hii. Lakini ndimi yangu mimi ni ndogo kwa mabwana wakubwa hawa, na ndiyo maana muda mwingine na sheksheki kidogo hivi, kwa sababu vigogo huku ni vikubwa. Wakati uliobakia sasa hivi ni wa mzee mwenyewe Sahib al-Maqam Sheikh Muhammad Ibn Hariri. Tunamkabidhi maiki hii, yeye anajua vyote, wala hatuwezi kusema atafanya kipi, lakini hii ni nafasi yake, na yeye ndiyo mzee wetu wa mwisho, shekhe wetu. Baada yake yeye, kinachofuata basi ni taarifa ndogo ndogo ambazo kwamba sasa zinahusu sisi wa huku. Itakuwa meza kuu tayari tumechuma tulivyokuwa twavihitaji. Kwa Sheikh Muhammad, karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Watukufu wa Islam, kwa hakika nimetakiwa kutoa tamko la mwisho. Tamko hilo ni la ulezi na kwa mimi ndiyo mratibu wa masuala yetu haya. Tumestafidi kupitia kwa katibu mkuu wa Mawa Islam na naibul mudir Sheikh Musa na ndugu yangu mwalimu wetu shekhe letu Sheikh Yusufu, namna alivyokamilisha. Kwa hiyo mimi katika tafiti nilizokuwa nazo na kazia hapa, tumeletewa shule za kata nyingi, na ukizitazama hakuna kufeli. Watoto wote watakwenda mpaka form, na mtoto akimaliza form 4 kurudi madrasa atarudi, manake ashajua Kiingereza na yeye ameshajua kuchati. Matokeo ni nini? Manake hawa watoto wa madrasa wanaokuja hivi sasa, kutokana na mfumo wa shule za kata, huenda pia tukawakosa. Sijui tafiti gani tuifanya ili tuweze kuwavuna tena watoto, kwa sababu watoto watafeli darasa la form 4 hawana pa kwenda. Wale panyarodi mliosema kwa twawaogopa, sasa ni panyarodi ajua Kiingereza kidogo, na madrasa hakupata hata muda, kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka saa 3 yuko shule. Hili ndio tafiti ambayo tunahitajika hivi sasa, tutafanya nini? Huu ni ugonjwa ambao unakuja. Kwa kuwa Napoleon Ametuelezea hivyo, na ndio mtazamo wa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na wanachuo waliotangulia walioandika vitabu wakisema the religion of future, almustakbal lihadha din, Uislamu ndio utakao tawala. Wenye akili zaidi ndio wao tuliwatajiwa kina Napoleon na kina nani, si ndio? Wao wanataka kuweka mfumo unaofuata Qur'ani, lakini sisi Waislamu wenyewe tuliona Qur'ani yetu hatuna muda. Kwa hiyo tuongezeni tafiti. Tafiti iliyopo ni kuwa katika hizi kanda zetu imetajwa Shekhe Kumba pale, yeye ndio mlezi wa matawi yaliyoko Lushoto, lakini tunafanya mchakato kuanzisha sekondari, kwa maana kwa tuna hakika watu watafeli sekondari alafu hawatorudi tena madrasa. Sasa hapa tuna mtego mmoja tumepewa. Mtego huo ni kuwa serikali imeongeza tahasusi. Kuna EDK, elimu ya dini ya Kiislamu yasomeshwa kwa Kiswahili. Lakini pia kuna tahasusi ya lugha. Kuna lugha ya Kiarabu, ya Kichina na lugha nyingine pia imo katika combination. Hawa watoto tutawapatapata wapi ambao wanaweza kawa walimu bora ambao watakuwa wame specialize mambo ya dini na pia wanajua Kiarabu vizuri, na pia nao watakuwa wanajua methodology, mambo ya ufundishaji. Sasa hii tafiti ndio inatakikana hivi sasa. Sasa sisi kama Mawa Islam tumeteuliwa na Mheshimiwa Mufti, ametuandikia barua, ameanzisha chombo anakiita TISTA, Tanzania Islamic Studies Association. Ametutambua sisi kuwa sisi ni mmoja katika waanzilishi, lakini changamoto iko hapa, watoto wanaanza shule asubuhi mpaka saa 3, lakini pia wataishilia form 4, mtoto huyo hatorudi madrasa. Lakini tutatakiwa tuendeleze Islamic study. Sheikh Yusuf na baraza lako na wanachuo mtusaidie hili, kwa sababu ni jukumu lililoko. Tumeanzisha hizi kanda hapa, tunataka kuweka bodi ambayo hiyo ndani yake tutaweka mchakato kuweka QT pamoja na kuweka PC, private candidates, ambao ndani yake watapata watu ambao watakuwa na takhasus ambazo zitakuwa ni za lugha na masomo mengine. Kwa maana hivi sasa katika elimu iliyoboreshwa, serikali wamesema kwa kuna elimu ya jumla, mwanafunzi atafanya mitihani ya NECTA, lakini katika ilmu ya amal kuna kitu anakiita NECTAVET, kuna masomo ambayo yatakuwa ni ya ufundi. Sasa haya yote tunataka hawa watoto wetu wafaidike. Tunafanya fanyaje? Tusimkose mtoto, tumpe dini yake, lakini tumwandae katika kujiajiri na kuweza kuingia katika vyuo vikuu, university. Hii ni fursa imetolewa na serikali. Ni wazee wa Kiislamu, mashehe, ma intellectual walioko katika maeneo yetu. Ni wakati ambao unahitajika kidogo tutumie muda wetu wa kufikiria. Mimi nimeliomba hilo baraza tukufu, niko hapa, sina ya kuongeza isipokuwa ni kueleza kuwa coordination yetu sitosahau mashehe zangu hapo, mashehe wa kata, mashehe wa mikoa na mashehe wa madaris kama hivi. Hawa wana hazina. Niwachekeshe kidogo. Hazina iliyopo ni kuwa katika madrasa yetu kule Mawa tunasomesha ilmu ya mikati. Ukiitazama ni ya kujua nyakati za swala nini, si ndio eh? Lakini ule ndio msingi wa astronomy. Walipoboresha wenzetu, wametia kwenye satellite, wanatabiri kimbunga, wanatabiri mvua, lakini ukiitazama misingi yake ilivyowekwa ni ilmu ya mikati. Sasa mashekhe kama kina Sheikh Hussein Kumba, kina shekhe wa hawa Wana elimu zote hizi, lakini zimeboreshwa sasa, zimetiwa katika sayansi ya sasa. Unaweza kuona kwa hawa labda hawakusoma. Sasa hapa ndipo tafiti inapotekana. Vipi tutatumia hazina ya mashehe wakati na walimu wetu wa madrasa waliopo, Na vipi tutatumia kina Abdallah Msafiri, naibu mudiri, na Sheikh Yusuf, tutamtumiaje katika Napoleon? Sasa hizi ni changamoto watukufu wa Islamu, lakini tukikaa hivi hivi hapana, tutakuwa twazungumza tu kama twapigiwa geta tu kustareheshwa, lakini kichwa hakipati kitu. Hebu tutokeni tena upya, tutokeni vingine, tutokeni vingine, kwa sababu jukumu ni letu sisi la kijamii. Kwa machache anasema Sheikh wetu wakati atatuombea dua. Nahitimisha ila hadhar nur Maulana Muhammad Mustafa al-Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina faqi ahlana wa qarabat lana fi dinina ma'a ahli al-qudri untha wa dhakar, rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima wa akhil atqiya ulama, nakhudha bil khair wa nfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa qirra birridha minka al-uyun, qul 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir ustur anta akram man satar. Wa salatullahi takhsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kiram shurafa, wa ala as-sahbi al-masabih al-ghurar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Inshallah tusiondoke kwanza, kwa sababu tuna viongozi wetu huku wakubwa. Kwa niaba ya Waislamu wote wa Makanya tunawashukuru ndugu zetu wote mliotuunga mkono, taasisi zote ambazo kwamba mmetuunga mkono, tunawashukuru sana tena sana tena sana. Vile vile tunawashukuru ndugu zetu wazaliwa wa Makanya ambao kwamba wanaishi Dar es Salaam, ambao kwamba wamelipambania jambo letu hili mpaka hapa lilipofikia. Vile vile tunamshukuru ndugu yetu wa kipekee, ndugu yetu Shabani Dereva, amelipambania jambo letu kiupande wake pamoja na kuhamasisha wazao wa Makanya mpaka hapo kufikia. Vile vile ndugu yetu Salmini ambaye kwamba ni msimamizi katika viongozi wa kule Tanga Madrasa ya Rashadi, pia amelipambania jambo letu hili mpaka hapa ambapo kwamba limefikia, pamoja na wazawa wa Makanya, wakazi wa Makanya, mweka hazina wetu ndugu yetu Sheikh Vunde.